Mtazamaji wa Manara TV, kuna taarifa nyingi za usajili ambazo sasa hivi zinazungumzwa na nyingi zinakuwa deal done na nyingine zinakuwa tetesi tu, kwa sababu ndio msimu ambao timu nyingi zinaenda kujiandaa na pre-season. Sasa kuna taarifa ya Jean Baleke ambaye ni mchezaji wa TP Mazembe Englebert ambaye alikuwa kwa mkopo katika klabu ya Simba na baadaye aliweza kumaliza mkopo na kuondoka kwenda Uarabuni, na alikuwa na idadi ya magoli 8 kwenye ligi kuu ya Tanzania bara, ambapo aliweza kushindana na mastriker wengi sana na kufanya vizuri kwenye msimamo wa ligi kuu. Sasa taarifa ambazo zimetufikia muda sio mrefu, anaweza akatangazwa na klabu ya Young Africans na atasaini mkataba mwaka mmoja, na Yanga wamefanya mazungumzo na TP Mazembe, na hivi nyuma nikukumbushe tu waliweza kufungua mazungumzo rais wa Yanga Engineer Hersi pamoja na rais wa TP Mazembe Englebert Moise Katumbi, lakini pia safu nzima ya TP Mazembe, baadhi ya staff waliweza kuja Tanzania na kuweza kujifunza katika klabu ya Young Africans ambapo walienda kwenye jengo pale la Jangwani. Kwa hiyo ngoja tusubiri tuone nini kitatokea, na kama taarifa jinsi zinavyoenea na tutaweza kuzipata, basi tutaweza kukujuza kila kitu ambacho kitakuwa deal done. Yanga bado wanaendelea kukarabati mikataba ya wachezaji wao, ikiwa jana waliweza kumalizana na Nickson Kibabage, lakini Djigui Diarra ameweza kurekebisha mkataba wake, na watu wengi wanasubiria sana kuona Stephane Aziz Ki kama ataweza kukamilisha usajili au kusajiliwa upya na kuweza kutumikia Young Africans na kuunda safu na Clatous Chota Chama. Hii ni Manara TV, usisahau kusubscribe, lakini pia kwa habari zote utaweza kuungana.